Tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2026, dimba likiwa ni Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa mara ya kwanza kabisa dabi ya Kariakoo ilipigwa katika dimba hilo. Mchezo huo ulitamatika kwa sare ya mabao 2-2, mabao ya klabu ya Simba yakiwekwa kimiani na Gay Libasse pamoja na Clatous Chota Chama, huku kwa upande wa klabu ya Young Africans mabao yao yakiwekwa kimiani na Prince Dube pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kabla ya mchezo huu kuweza kutamatika, kulikuwa na mazonge mengi ambayo yalikuwa yanaendelea haswa kwenye mitandao ya kijamii kabla hata ya mchezo huo haujapigwa. Na moja kati ya videos ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na baadhi ya staffs wa klabu ya Young Africans wakiwa wanaulalamikia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kutokuwa katika hadhi ambayo wao walihisi inastahili kuwepo ili dabi iweze kupigwa. Lakini cha kustaajabisha, mechi hiyo bado ikapigwa katika dimba hilo hilo. Lakini kabla ya mechi kupigwa, klabu ya Young Africans iligoma kabisa kabisa kutumia vyumba vya kubadilishia nguo, na mbadala wake ilitumia nyumba ya pembeni iliyokuwa kando ya uwanja huo wa Meja Jenerali Isamuhyo kama sehemu ambayo klabu hiyo ilibadilishia mavazi yao, lakini pia ilitumika kama sehemu ambayo timu iliondokea huko. Sasa kulikuwa kuna maswali mengi kuhusiana na nini kitawakuta klabu ya Young Africans baada ya kuweza kufanya hivyo. Sasa leo hii bodi ya ligi kuu ya nchini Tanzania bara imetoa adhabu kwa klabu ya Young Africans kutokana na tukio hilo ambalo walilifanya, na kupitia barua yao wameandika hivi: Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 30 kwa kosa la wachezaji na maafisa wake wa ufundi kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam. Badala yake walitumia nyumba iliyopo nje ya uwanja upande wa pili wa barabara, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ya kifungu cha 20 ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Aidha, hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 27 kifungu cha 7 ligi kuu kuhusu vyombo vya maamuzi. Hiyo ikiwa ni faini ambayo klabu ya Young Africans imekutana nayo kuhusiana na wao kutumia lile jumba jeupe ambalo lilikuwa likitrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe pia unayo fursa ya kutuachia komenti yako hapa. Umepokea vipi taarifa hizi kuhusiana na faini hiyo ya milioni 30 kwa klabu ya Young Africans kugomea kutumia vyumba vya kubadilishia nguo? Wakati unaacha komenti yako, usisahau kwamba PMBet ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukafanya bashiri zako na ukapata pesa, na usiishie kupata pesa peke yake, ukaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Hii ni mahususi kwa wanangu ambao wanaweka mikeka. Website yao ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.